Hebu naomba ufungue pamoja nami kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 49. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 49, nitasoma kuanzia mstari wa 22 mpaka wa 26 kwa haraka. Mwanzo mlango wa 49, nitasoma kuanzia mstari wa 22 mpaka wa 26 kwa haraka. Biblia inasema hivi, na mimi nitawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa. Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi, matawi yake yametanda ukutani. Nataka nirudie hili neno ulielewe. Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa. Mti mchanga wenye kuzaa ni kama vile mti ambao umeuotesha na unaanza kuzaa matunda yake, haujazaa sana ukachoka, kila majira unazaa. Mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi, matawi yake yametanda ukutani. Wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia, wakamudhi, lakini upinde wake ukakaa imara. Wapiga mishale walimtendea machungu, wakamtupia, wakamuudhi, lakini upinde wake ukakaa imara. Mikono yake ikapata nguvu. Kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israeli, naam, kwa Mungu wa baba yako atakayekusaidia, kwa Mungu na kwa Mungu Mwenyezi atakayekubariki kwa mibaraka ya mbingu juu na mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na ya mimba. Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale, vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele, vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele, na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake. Amen. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, saa imefika useme nasi. Tumekusikia ukisema nasi, tumekuona ukithibitisha neno lako kwa miujiza katika maisha yetu. Na mimi ninakusihi, e Bwana Mungu wa rehema, sema nasi tena asubuhi ya leo, uyaguse maisha yetu, kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote na tuseme amen. Haleluya. Hebu tumshangilie Jehova kwa makofi ya shangwe na ya vigelegele. Yeye anastahili. Jamani, hivi kuna watu wana furaha hata kufikia mpaka leo tarehe 20 ya mwezi wa 12. Hata kama Bwana alituachia tukalia, lakini alisalisha akaiacha furaha katika mioyo yetu. Hata kama tuliomboleza, aliyafuta machozi yetu. Amesema, mimi ni Bwana niyafutaye kila chozi. Hebu tumpigie yeye makofi ya shangwe na ya vigelegele. Hallelujah. My Father is working until now and myself am working. Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Hilo ni neno kuu ambalo tumetembea nalo katika semina yetu ya kitabu cha Yohana mlango wa 15, mlango wa 5 mstari wa 17. Yesu anatenda kazi hata sasa kwa sababu Baba anatenda kazi. Na tumekuwa na semina ya Mungu na kazi. Leo ni wiki ya pili, na nilisema ninachomoka na watu wachache watakaoingia mwaka kesho wakiwa na sura ya kazi. Sijui kama kuna watu wa sura ya kazi hapa. Haleluya! Na tumeangalia mambo mengi, na jana tuliangalia juu ya kuatamia maono, lakini asubuhi ya leo nina neno fupi ambalo Roho Mtakatifu amenipa kulileta mbele zako, mibaraka ya mimba na ya maziwa. Tumesoma katika kile kitabu cha Mwanzo pale mstari wa 25 nasema mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na mibaraka ya mimba. Na asubuhi ya leo nataka nihubiri juu ya mibaraka ya mimba na ya maziwa. Hebu mshike jirani yako, japokuwa ni sentensi tata, lakini utaielewa baadaye. Mwambie ninazungumza, mchungaji anasema habari za mibaraka ya mimba na ya maziwa.
Haleluya! Kwanza nianze kutafsiri hiyo neno baraka za mimba na maziwa, kwa sababu unaweza ukahamia kwingineko, lakini mimba ni maono. Tunapozungumza habari ya mbaraka wa mimba ni maono. Maono ni mimba, na kila mtu ambaye ana maono tunamwita ni mjamzito, kwa sababu amebeba vitu ndani yake, ana kitu anachokitazamia. Mama mjamzito ana maono ya kupata mtoto, hata kama akila mkaa haitajalisha, hata kama akila udongo haitajalisha, hata sura yake ikabadilika akapata mapemba sijui maviupele, anajua ya kwamba bado hapo mbele atapata mtoto, ni wa kiume au ni wa kike, Jehova anajua, lakini anatazamia jambo fulani. Ni wangapi wanaweza wakanielewa asubuhi ya leo? Haleluya! Kwa hivyo mbaraka wa mimba na maziwa maana yake ni mbaraka wa maono na implementation ya yale maono. Kwa maana nyingine ni mbaraka wa mimba na mbaraka wa kutimiza maono. Unajua kuna watu wanaweza wakawaza na wakawa na mipango, lakini hawaifikiriaji malengo. Kuna familia za watu ambao ni maplana, wanapanga lakini hawafikirii malengo. Mtu ana mpango wa kusoma na kwa kweli ana jitihada kubwa za kusoma, lakini leo na kesho na kesho kutwa unamkuta ameingia kwenye kitu kingine. Niliwahi kumsaidia mtoto mmoja kwa shida kweli. Ndipo naposema mbaraka wa mimba na wa maziwa, yaani mbaraka wa kuanza jambo na kuendelea nalo. Sijui kama tunaelewana sawa sawa. Kazi ya maziwa ni kulea, kutunza. Wapo watu ambao wamekuwa na maono pengine na wakaanzisha jambo, lakini kuendelea nalo hawawezi. Wengine wanaanza biashara, kuendelea nayo hawawezi. Wengine wanaanza uchumba, kuendelea wafikie kwenye ndoa, inaishia hapo katikati. Na pengine ni laana, kwa sababu Biblia inasema hii ni baraka. Kwa hivyo kama kuna vitu ambavyo vina destroy jambo jema katikati, tunapata kitu tunachoitwa premature death, vifo vya uchanga vya maono na ndoto, na wakati mwingine abortions, watu kufika mahali maono yanaumbika umbika, yanafika mahali yanakuwa destroyed. Mfano, nimewahi kumsaidia kijana mmoja. Mimi kama mchungaji, Mungu amenipa neema ya kuwasaidia wanafunzi wale ambao wakati mwingine wamekwama, na nina makumi kwa mamia ya wanafunzi wanaosoma mara sekondari mara vyuo vikuu, wengi tu, na mwingine ni yule wa jana hapa ambaye yeye amekamilisha mambo yake, kimsingi ninaachana naye, amepona. Haleluya. Lakini kile ambacho nataka kuzungumza, nikamsaidia kijana mmoja kwa shida sana, na akafika mpaka form 6. Akiwa kule shule ya form 6, akiwa huko form 6, nimemsaidia na kumzindulia sijui CD yake na vitu vingi tu. Lakini alipofika form 6 ambako ndiko nakutazamia sasa atokee pale aende university, akajikuta na peer group mbaya, wrong partners, wanaruka ukuta wa shule, wanakwenda kufanya ufuska. Siku nimeitwa na mwalimu mkuu wa shule, nafika hapo mwalimu ananiambia kama kuna mtoto ana tabia mbaya katika hii shule ni huyu hapa. Nikakumbuka sadaka za watu, halafu nikamtazama usoni, nikamwambia yu, katika watu ambao wangepaswa walale hapo hata mwalimu akimaliza kipindi walale hapo darasani ni wewe. Una matatizo na unasaidiwa na kanisa, lakini unathubutu kutumia sadaka za wajane, watu wanaolia machozi kanisani, kuruka ukuta kwenda kwenye disco. Nikaona huyu mtoto amekosa mbaraka wa mimba na wa maziwa completely. Alafu nilipokazana kumrejesha, alinijibu jibu moja tu, Akaniambia, sio wewe ulianzisha maisha yangu na sio wewe utakayetimiza, na sitaki unifuate fuate. Sasa huko aliko leo Mungu anajua. Huko ni kukosa mbaraka wa mimba na wa maziwa. Yaani unaweza ukaanzisha jambo ukashindwa kuendelea nalo. Na hata kwenye ndoa mtu anachukua, anapata maono, anaitwa kwa habari ya ndoa, ana maono, mimba, kuendelea na hiyo ndoa, maziwa. Watu wengine unaweza ukakubaliana pamoja nami mambo machache. Kutimiza malengo yale ambayo umejipangia ni kwa asilimia gani? Sisi na malengo mengine hata kama yamefikia karibu na mwisho, kutatokea balaa lita destroy tu. Mfano, iliwahi kutokea kwetu. Jirani yetu mmoja akawapata mchumba, anaolewa hapa Dar es Salaam. Send off imefanyika Moshi tayari. Na wazazi wametoka Moshi wamekuja hapa kwa ajili ya harusi. Ule mchana wa kwenye asubuhi ya kwenye saa 3, yule dada akiwa saluni akaitisha taxi. Bibi harusi huyo. Bwana harusi yuko kwenye maandalizi. Wazazi kila mmoja yuko saluni yake, watu wanavaa suti, wanavua. Akaitisha taxi. Kumbe alikuwa na hela tayari. Akaondoka akaenda airport, akaenda akapanda ndege, akaenda nyumbani. Sasa pale airport hapo hapo saluni, yeye aliaga tu kuna kitu mara moja anaenda kuchukua. Ameacha na wale watoto. Bibi harusi akaondoka kwenda Moshi. Bwana harusi anakuja kanisani, kengele inagongwa mpaka mnyororo unataka kukatika, hakuna bibi harusi. Aibu tuliyoipata, watu tumejiandaa, tunaenda kwenye harusi, bibi harusi hayupo. Alafu hatukujua kwamba ameenda nyumbani pia. Tumemtafuta kila shimo. Alafu tunakuja kumpata baadaye sana. Anasema wala msihangaike, anatuma message, msihangaike kunitafuta, sikuwa nimejiandaa kuolewa. Sasa jamani, huko umejiandaa, hii aibu tutapeleka wapi? Mahari ya watu tumepokea. Bwana harusi anachanganyikiwa. Baraka wa mimba na wa maziwa, kufanya jambo na kulitimiza. Wazazi mmezaa na mmesomesha, mna maono juu ya watoto wenu. Mnachokihitaji ni mbaraka wa mimba na wa maziwa. Sijui kama kuna wazazi walioko hapa ambao wanaweza wakanielewa. Kumsomesha mtoto mimba, kumzaa mimba, kumsomesha mimba, maziwa, akukumbuke tu akwambie shikamoo baba, shikamoo mama, I miss you, I love you. Hiyo ni maziwa. Kama kuna wazazi hapa wangeweza wakampigia Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya! Kumsomesha mtoto ni mimba, lakini ulitazamia ifike mahali fulani na yeye uende nyumbani umkute na yeye ana progress yake, ameendelea. Hayo ni maziwa. Kuna wengine, kuna mama mmoja tulikuwa naye akafika mahali akaniambia, mchungaji, ana watoto 6 wa kiume. Ananiambia kama hao watoto wangekuwa wanafaa kuyeyushwa kama siagi, ningewayeyusha niwarudishe tumboni, niende Zanzibar, nifike katikati pale Nungwi, nitapike, nimalize shughuli. Wamemshinda mbaraka wa mimba na wa maziwa. Haleluya! Kuna watu ambao, na utakuwa shahidi pamoja nami, watu ambao wanajenga, yani mtu ameanza kabisa nyumba kwa gharama nzuri tu na kwa ramani nzuri tu, na alikuwa na uwezo mzuri, lakini akishaanza hiyo nyumba hivi, ni balaa zitatokea, fundi ataugua, sijui nini, hakuna kitu ambacho atakifanya. Hilo jengo litakaa hapo mwaka mwaka. Nyumba nyingine hazijafanyiwa finishing miaka 20, miaka 15, site nyingine mpaka umekata tamaa hata kufika hapo. Ulianza kumaliza, sasa ndio pana shughuli. Yaani wakati mwingine wala si Kwamba hauna fedha. Mwingine akaniambia, mchungaji, si kwamba wala sina fedha, lakini nasikia uzito. Yaani nikienda hapo ni uzito. Mwingine akaniambia, tunapopanga mimi na mume wangu juu ya kuendeleza lile jengo kwenye site yetu, hapo ndipo ugomvi unapoanziaga. Hatugombaniagi mahali pengine. Hapo tukishaanza hivi, jamani, kule kiwanja, na wewe umezidi tena unyamaza, wanaanzia hapo ugomvi. Walichokuwa nacho ni maono, mimba, maziwa hayapo. Asubuhi ya leo ninawataka watu ambao watasema, Bwana utanijalia kama nikianza jambo niweze kulitimiza. Wangapi wako hapa wanaosema tunautaka upako wa Alfa na upako wa Omega, upako wa kuanza na upako wa kutimiza? Wangapi wako tayari? Piga makofi ya shangwe, watikise watu wanne watano, waambie mbaraka wa mimba na wa maziwa, baraka wa mimba na wa maziwa. Oh, upako wa Alfa na upako wa Omega, upako wa kuanza na upako wa kutimiza, upako wa kuanza na upako wa kutimiza. Jamani, hakuna jambo la maana kama hilo. Kama kuna watu ambao wanaamini pamoja nami, wangeweza wakapiga makofi na makelele asubuhi ya leo. Upako wa kuanza na wa kumaliza. Ni lazima uanze na ni lazima umalizie, kwa sababu aliye ndani yako ni Alfa na tena ni Omega. Hivi kuna watu wanaoamini pamoja nami asubuhi ya leo? Haleluya! Kuna wadada wamejeruhiwa, wanachumbiwa, wanaanza vizuri, I love you, I love you too, I miss you, I miss you too, I miss you three, I miss you five. Lakini wanabaki na hizo I miss you, hawafikirii malengo. Hiyo ni laana. Biblia inasema chochote tutakachokifanya kitafanikiwa. Wangapi wanaamini pamoja nami asubuhi ya leo? Haleluya, haleluya. Kama umejenga utatimiza jengo lako. Wapo watu ambao wanashambuliwa, yaani miradi inakufa. Mwingine ana apply kazi, wanaonyesha nia ya kumpa tenda kazi, wanaonyesha nia kabisa. Na tena we need a person like you. Kampuni ilikuwa inamtaka mtu kama wewe na nafasi, yani wanamaliza pale, anaenda kujiandaa kwa ajili ya kazi. Premature death, haitu tena. Una process mkopo kabisa, wanakupitishia kila kitu. Halafu mtu mwingine alikuja juzi, ameprocess mkopo, ameshaenda kukata na tiketi ya kwenda China na kila kitu, na imefikia hatua ya mwisho, anaambia kikao kilichokaa dakika 5 zilizopita kimeahirisha na mkopo wenyewe umefutiwa. Sasa hivi tumeangalia, haiwezekani. Na amesha process vitu vingi. Akaja ofisini amechanganyikiwa. Nikamwambia wewe ulikuwa na mbaraka wa mimba, benki wakaonyesha dalili za kukubali mpaka kwa process kwenda China. Pokea na wa maziwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukatimize. Ametoka hapa hajafika dukani akapigiwa simu, benki imebadilisha msimamo wake, uje uchukue milioni yako hapa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana. Hivi kuna watu wanaoelewa hapa hata kidogo asubuhi ya leo? Haleluya. Wapo watu wengine ambao wamefika mahali kibiashara, mnakubaliana biashara kabisa, mnafikia na malengo, yaani mnakubaliana kila kitu, kiwanja, sijui kununua vitu, unageuka hivi kila kitu, ukirudi ni habari mpya. Ile mlioongea wala haijulikani, hiyo ni habari nyingine mpya. Sijui tumeamua kubadilisha, sijui tumeamua kufanya hivi. Kuna mbaraka wa mimba na wa maziwa ambao Biblia inasema Yusufu ni mti mchanga uliopandwa katika chemichemi ambao utazaa matunda yake kila wakati na kwa wakati wake. Na asubuhi ya leo kile ambacho ninatamani kuomba, ninaomba na watu ambao wakati ngoja niwape ushuhuda. Kuna wakati mwingine kama ni kitu cha kurithi kwenye familia hivi ambacho vitu huwa haviishi.
Yaani vipo kama aina fulani ya laana kwenye baadhi ya familia ambaye hawatimizi malengo yao. Hata kama wakijaribu wanafika mahali tu kutakuwa na obstacle itakayowasababisha warudi nyuma. Sisi katika familia yetu ilikuwa hakuna kujenga nyumba ikaisha. Yaani ilikuwa ni tabia. Wakati ule nikaanza kujenga nyumba Moshi. Nyumba yangu ya kwanza kabisa nilijenga nyumba kwa ajili ya wazazi wangu huko kijijini. Nikaanza, mama yangu alianza kuniambia, mwanangu, huku kwenu kuna laana, hakuna mtu alijenga nyumba ikakamilika. Ananiambia mfano, kuna baba yangu mdogo alikuwa mkuu wa bandari ya Mtwara, amekuwa mkuu wa bandari ya Tanga, na akaanza kujenga akiwa mkuu wa bandari. Unajua alipopeleka tofali na mawe mengi sana na vitu material nyingi, masemi trela ya simenti akaleta, alafu anajenga nyumba ya kifahari kweli. Kutoka hapo alipata kichaa na akarudi kijijini, akawa anaokota makaratasi barabarani. Na yale matofali na ule mchanga, mvua ilinyesha nikiwa mdogo mpaka nikiwa mkubwa, ninaona vile vitu material zote za ujenzi viliharibika na mvua. Mama yangu akaniambia, unaona baba yako mdogo? Na hata majirani wanasema huko kwenu hakuna kitu cha kujenga kikaisha, usijihangaishe, una laana nyingi. Wakati unapoanza kujenga watu wananiambia, haitawezekana. Kwa nini? Ilikosekana mbaraka wa mimba na wa maziwa. Nikamwambia, hapa inajengwa nyumba miezi 3 siku 90 na watu wanakaa ndani, iwe iwavyo kwa jina la Yesu Kristo. Ayayayayayayaya. Nataka nikwambie ilijengwa nyumba na watu wakaingia huko, na nikawa wa kwanza kwenye huo ukoo kufungua nyumba zikaisha. Kaka, mimi ni wanne kuzaliwa, kaka zangu nyuma nao wakaibuka na mijumba nazo zimekamilika. Hafi mtu hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea mbaraka wa mimba na mbaraka wa maziwa. Hebu mtikise jirani yako, mwambie kila ulifanyalo litafanikiwa. Pokea mbaraka wa mimba na wa maziwa. Wangapi wanaamini asubuhi ya leo ya kwamba yale ambayo wameyapanga watayatimiza? Hata kama kuna laana kwenu, Jehova atayavunja. Hata kama kuna mateso kwenu, yeye atabomoa, yeye ataharibu. Kama ni kazi utatimiza, kama ni malengo utatimiza, kama ni kusoma utafaulu, kama ni watoto wataeleweka, kama ni ndoa utaolewa. Piga makofi ya shangwe. Baraka wa mimba na wa maziwa. Kama kuna jambo limeshinda mataifa ya dunia na Tanzania ikiwemo, ni sentensi moja ya kiuchumi inayoitwa poor implementation. Yaani kuna project nyingi, kuna kitu tunachokiita ma write up project write ups nyingi. Watu wamefanya analysis ya miradi, yaani wamechanganua miradi, na hata kuna watu hapa akikuchanganulia miradi, kesho unaona ameshakuwa bilionea, hata Obama atakuja kukopa kwake. Timiliza sasa. Kuna mastructure kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, majengo hizi tunazozita model. Model zimewekwa, ukiziona unafikiri uko London. Poor implementation. Kwa nini? Inakosekana mbaraka wa mimba na wa maziwa. Asubuhi ya leo ninasimama katika madhabahu hii, na mimi ninasimama kama shahidi mwaminifu wa Jehova. Ninasema kila kitu ambacho umekipanga, pokea baraka wa mimba na baraka wa maziwa kwa uzao wa tumbo lako, kwa watoto wako, kwa familia yako, kwa biashara yako, kwa miradi yako. Pokea, pokea, pokea. Piga makofi ya shangwe. Haleluya. Laana ya kwenu kama ya kwangu ilishindwa, na laana ya kwako imeshindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale tuliambiwa hatuwezi kujenga nyumba zikakamilika, ni watu tunamiliki manyumba, sio nyumba moja, majumba ya kueleweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi ninataka niwaambie inawezekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Miradi yenu haitakufa tena, mipango yako haitakufa tena, Lakini pia kuna mambo ambayo kila ukipanga hautimizi. Unapanga lakini hautimizi. Premature death. Maono yako unapata abortion au yanakufa yakiwa machanga, na unapua, unashambuliwa na kiuchumi, unashambuliwa na poor implementation. Na wataka hawa watu wachache sana walioko katika ibada hii, nataka kuomba pamoja nawe na wale wengine tutabaki pale tulipo, na wote tutaomba maombi hayo hayo. Mungu wangu, oh my Lord, my God, Jehovah, umelituma neno lako asubuhi ya leo katikati ya watu hawa. Nilijua katika Roho Mtakatifu kwamba kuna watu ambao wanakosa huu baraka wa pekee, na Mungu wangu awabariki asubuhi ya leo. Achilie baraka wa mimba na wa maziwa kwenu. Kila kitu ambacho unakifanya kiwe na alfa, upako wa alfa na upako wa omega. Inua mikono yako juu, nataka tuimbe mafungu yote, zaeni matunda mema. Leo ni Jumamosi, hebu tuombe, tuimbe hilo wimbo vizuri kwa unabii, alafu baadaye tupate nafasi ya maombi katikati yetu. Jesus, inua mikono yako juu, imba katika roho wimbo huu. Wewe ni mtu wa kuzaa matunda.
Zaeni matunda mema.
Oh, Jesus. Oh, Bwana, waangalie watoto wako Mfalme.
Sema kwa sauti kubwa, e Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa maagano ya Israeli, ushikaye maagano, uliyesema nami asubuhi ya leo, ninakuja mbele zako e Bwana, ninakushukuru kwa sababu nimesikia habari za mbaraka wa mimba na wa maziwa, habari za maono na kuendeleza maono. Ninakuja mbele zako asubuhi ya leo. Kwanza ninaomba rehema, unirehemu e Bwana, pale niliposhindwa kusimama, pale nilipokutenda dhambi, ninaomba nirehemiwe, unisamehe, pawepo na rehema mbele zako. Asante Bwana, ninasimama mbele zako asubuhi ya leo, ninauliza huo mbaraka wa Tuseme amen. Pigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Ninaomba kila mmoja, wale labda hao waliopiga magoti, lakini wengine waliosimama, hebu tusimame wote, waliokaa hebu tusimame. Na nataka uinue mikono yako juu, upokee mbaraka huu ninaokusomea katika Biblia kama ambavyo neno la Mungu limesema nasi asubuhi ya leo, na uamini kupokea kutoka katika madhabahu ya Bwana. Ningetamani kuweka mikono juu ya kila kichwa cha mmoja, lakini sitaweza kwa sababu ya wingi mlionao, lakini yatosha upokee mbaraka pale ulipo. Naam, kwa Mungu wa baba yako atakayekusaidia, na kwa Mungu Mwenyezi atakayekubariki kwa mibaraka ya mbinguni juu, na kwa mibaraka ya vilindi vilivyo chini, na kwa mibaraka ya mimba na maziwa. Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya vilima vya kale, vitu vinavyotamanika vya vilele vya milima vya milele, na vikae juu ya kichwa chako, juu ya utosi wa kichwa chako. Naam, mkuu kati ya ndugu zako, ukawe wa kwanza kuanzisha mambo mapya katika familia yako. Na Mungu wako akubariki uingiapo na utokapo. Tangu sasa umebarikiwa kwa mbaraka wa mimba na wa maziwa, na ndivyo utakavyobarikiwa siku zote, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa na waseme amen. Nione shangwe na vigelegele. Hai, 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 hai. Haleluya. Unaweza kusimama. Mungu awabariki sana. Hebu mshike jirani yako mkono, na kama unaweza hata kumkumbatia, mwambie tangu leo wewe ni mbarikiwa, wewe umeitwa heri, wewe ni mbarikiwa. Kila utakachokifanya kitafanikiwa, kila utakachokigusa kitafanikiwa. Oh, baraka wa mimba na maziwa, upako wa Alfa na wa Omega. Haya. Kitabu cha Mathayo mlango wa 14. Mathayo mlango wa 14 mstari wa 30 mpaka wa 33. Mathayo 14:30 mpaka 33. Na mimi nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema hivi: lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Akapiga yowe akasema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudu wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Haleluya. Yohana mlango wa 10 mstari wa 28 na wa 29. Yohana mlango wa 10 mstari wa 28 na wa 29, Biblia inasema hivi, na mimi nisome tena kwa jina la Yesu. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Amen. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuabudu kwa matendo yako makuu, na libarikiwe jina lako. Ninakuheshimu Mungu wetu. Asante kwa sababu ya pendo lako la kimungu.
Na asante kwa ajili ya uweza wako wa ajabu. Roho yangu inakuadhimisha kwa ajili ya siku hii ya leo, siku chache tu kabla mwaka huu haujaisha. Umeendelea kusema nasi, na mimi ninakusihi e Bwana, ulibariki kanisa lako asubuhi ya leo, useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, useme nasi kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu, kwa damu ya Yesu inenayo mema, kinyume cha mabaya yote, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama ni watu ambao tungependa kumpigia Mungu wetu makofi, yeye anastahili sifa na utukufu. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya. Tunaendelea na semina yetu ya Mungu na kazi. God and work. My Father is working until now and myself I'm working. Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Injili ya Yohana mlango wa 5 mstari wa 17. Tumekuwa na mfululizo wa masomo mengi, lakini nataka nikumbushe tu somo la mfululizo wa juzi Jumapili. Sisi pamoja na kwamba ilikuwa ni Christmas, tena Christmas ya Waluteri, lakini bado tulipata nafasi ya somo la Mungu na kazi katika ibada tarehe 25. Na mimi nitakusihi katika collection yako ya library usisahau juu ya ujumbe wa tarehe 25 Christmas. Tulikuwa na ujumbe unaosema maono au nafasi, kwamba Yesu alikosa nafasi katika nyumba ya wageni na akaenda akazaliwa horini. Mariamu anakosa nafasi katika nyumba ya wageni, alikosa nafasi ya hospitali nzuri kama Regency Hospital, sijui private, sijui professor private clinic za Muhimbili, sijui alikosa kwenda kwenye mahospitali ya Apollo India na wengine wanajifungulia Uingereza. Alikosa nafasi Mariamu, lakini alikuwa ana maono. Haleluya. Na ndipo tukajiuliza, ni nafasi, ni maono au nafasi? Yeye hakupata nafasi. Kuna watu walikuwa kwenye vyumba vizuri katika zile hoteli, wana viyoyozi, wanahudumiwa na wafanyakazi wa hoteli, wanapiga tu simu hapo reception. Wanapiga tu simu hapo reception, mara moja wanaletewa juice. I need juice, pineapple juice, I need mango juice. Wanaletewa juice, lakini hawakuwa na maono. Yupo mmoja ambaye alikosa nafasi na akazaliwa horini na akawa na maono ya kubadilisha dunia. Leo ni tarehe 27 mwezi wa 12 2012, baada ya kuzaliwa Kristo Yesu Mwokozi, akabadilisha historia, akapindua mambo. Yeye aliyekosa nafasi ni yeye aliyeandalia mji mpya, Yerusalemu mpya. Haleluya! Na tulikuwa na ujumbe wa pekee sana, vision or position. Tukasema watu wengi wanatafuta nafasi lakini hawana maono, na ni maono yanayotengeneza nafasi, si nafasi inayotengeneza maono. Kwa hivyo ukiwa una maono, una kila kitu kinachotamaniwa na mwanadamu. Haleluya! Na ndipo tukasema hivi, ni maono, ni vision or position. Kama diwani anataka kuwa mbunge, mbunge anataka kuwa waziri, waziri anataka kuwa waziri mkuu, waziri mkuu anataka kuwa rais, rais anataka kuwa rais wa Afrika nzima. Hivi haya ni maono au nafasi? Lakini tunahitaji watu wenye maono ambao watasababisha kuwepo na nafasi. Haleluya! Na tukaangalia mambo mengi, wasema sikupata nafasi ya kusoma, sikupata nafasi ya kulelewa, sikupata nafasi ya wazazi, sikupata nafasi ya kuoa au kuolewa, sina nafasi hii. Tukasema kikwazo cha uchumi na maendeleo yako sio kwa sababu ya nafasi ulizokosa, unahitaji maono kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayo tumeongelea asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo tunataka kuongea juu ya unauhitaji mkono wa Bwana kwenye mawimbi ya kiuchumi. Kuna kitu tunachokiita kitaalamu an economic Waves and economic waves. Unahitaji mkono wa Bwana, mkono wa Mungu katika mawimbi au katika msukosuko wa kiuchumi. Ninyi mmesikia habari za msukosuko wa kiuchumi ambao ulipata dunia mwaka jana, mwaka juzi, na hata zile infection za huo msukosuko wa uchumi ungalipo mpaka leo. Wakati mwingine ni vigumu sana, wakati mwingine kiuchumi, kuongelea msukosuko wa kiuchumi unaoipata dunia katika mazingira ya kawaida. Lakini Biblia inasema hivi, tuna uhitaji mkono wa Bwana katika msukosuko au mawimbi ya kiuchumi. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie mchungaji anasema unauhitaji mkono wa Bwana. Unauhitaji mkono wa Bwana. Kwa nini nasema ni mkono wa Bwana unahitajika? Marekani ambako nasema ndio taifa kubwa duniani, lakini na mataifa mengine ambayo yana wasomi wengi wa kiuchumi, hawakujua ya kwamba dunia ingeingia kwenye msukosuko wa kiuchumi, lakini ghafla walijipata dunia yenyewe ikiwa kwenye msukosuko wa uchumi. Wapo wataalamu wa uchumi, maprofesa wa uchumi, zipo takwimu nyingi za uchumi, lakini kuna kuwa wanakujikuta kwenye msukosuko wa uchumi kwa sababu profesa elimu yao juu ya uchumi, strategic plan zao juu ya uchumi, mipango yao juu ya uchumi haipo katika utaalamu au taaluma ya kibinadamu. Uchumi wa dunia una Jehova Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na una heri wewe ambaye unamwabudu Jehova. Sijui kama ninaongea na watu ambao wanampenda Bwana Yesu na nguvu zake na uwezo wake na mamlaka yake. Haleluya! Siasa za mataifa makubwa kwa mfano, tahadhari. Unajua nikiongea juu ya tahadhari, sio hapa kwetu Afrika. Wakati mwingine unaweza ukasikia mvua zitanyesha sana, ndio mwaka huo kunakuwa na ukame, hali ya hewa hiyo. Lakini watu wana vyombo vya kujua mabadiliko ya dunia. Kama juzi kuna kimbunga ambacho mpaka rais wa Marekani akairisha kwenda kwenye kampeni, anakwenda kwenye kikao cha dharura kuchukua tahadhari za kuepusha hatari ya hicho kimbunga. Hivi wewe kama unafuatilia mambo yanayoipata dunia, kama hawakuchukua tahadhari, ni mamia na mamilioni ya watu wangekufa. Na walichukua tahadhari exactly hawa siku ile waliotazamia, na mambo haya yakatokea. Nataka niseme sayansi na uchunguzi wa mambo upo, lakini tunapoongelea swala la uchumi wa dunia, walijikuta wameanguka pasipo kutarajia, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuangalia habari za uchumi na mawimbi ya kiuchumi kwa namna ya jicho la kitaaluma na akaelewa. Mambo mengine wameelewa, kwa mfano hata kufanya upasuaji wa moyo wanaweza, wamefanya mambo mengi, lakini swala la uchumi, nataka nikuhakikishie, linatoka kwa yeye aliyezifanya mbingu na nchi, na jina lake ni Jehova. Baba yangu anatenda kazi, hata mimi ninatenda kazi. Kwa nini? Yupo Mungu aliyeko kazini asubuhi na jioni, usiku na mchana, anayehakikisha watu wanapata oxygen safi, anayehakikisha vyakula vinakuwepo, anayehakikisha majira na nyakati yanakuwepo, anayehakikisha usiku na mchana unakuwepo, anayehakikisha kila kitu kinakuwepo kwa wakati na cha kutosheleza. Haleluya! Ngoja nizungumze kidogo. Ndugu zangu wapendwa, tunapozungumza hata tunaposema habari ya kumtolea Mungu sadaka, msifikiri Mungu ni maskini. Ni Mungu anayemiliki uchumi wa dunia. Ngoja nikwambie, kuna milima itoayo moshi, kuna milima ifukayo dhahabu, kuna chemichemi za mafuta. Dunia inatumia lita ngapi za mafuta per day? Lakini hizo lita zinatoka kwenye chemichemi za ardhi tu. Huko Iraki, sijui wapi, sijui Arabuni, Uganda, nao Tanzania wanataka kuchimba, na maeneo mengi duniani. Hayo manguvu ya kuendesha viwanda, uwezo wa umeme, mamlaka na uwezo wa uchumi. Narudia tena kusema una Jehova Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na ni heri wale ambao wanamtazamia Jehova. Biblia Inasema Petro alipoona mawimbi akaogopa, akaanza kuzama. Kile alichoanza kuzama akapiga yowe, akamwambia, E Bwana uniokoe. Biblia inasema Yesu akamshika mkono akamwinua juu, akamweka chomboni, na walipoingia kwenye boti msukosuko wa bahari ukatulia. Sasa nina pointi hapa kabla sijaanza kuhubiri, na pointi mbili hapa za msingi sana. Kwanza, Yesu ambaye alimshika Petro mkono na wakaingia kwenye boti, lakini msukosuko wa bahari ukatulia. Kwa nini? Yesu alikwenda juu ya maji, anatembea juu ya maji kwa sababu yeye ni Bwana wa nature. Mungu au mfalme au uweza wa asili unatoka kwake. Nilishawahi kuhubiri hapa the God of nature. Hallelujah. Kwa hivyo juu ya maji kugeuka kuwa barabara kwake ni kitu cha kawaida. Inawezekana kufanyika njia hata mahali pasipokuwa na njia. Sasa sioni kama kuna watu wanaoweza kuelewa kile ambacho ninaongea hapa asubuhi ya leo. Jambo la pili, msukosuko uliokuwepo unatulia wenyewe. Jambo la tatu, waliokuwa katika chombo wanamsujudia Yesu Kristo, wanasema hakika wewe ni mwana wa Mungu. Ndipo ninapotaka kusema mambo mawili juu ya watu walioko hapa kama Petro. Pengine una mambo ambayo yamekushika na una msukosuko ama wa magonjwa au una msukosuko wa kiuchumi katika maisha yako ya kawaida. Asubuhi ya leo kuna neno moja tu. Petro alipiga yowe, Yesu akamshika mkono wake akamuinua. Kupiga yowe asubuhi ya leo ni maombi yale ambayo mtu anaweza akaomba kwa namna ya rohoni, akamwambia Jehova, ishike mikono yangu tena unisaidie juu ya hili. Sijui kama tunaelewana asubuhi hii. Haleluya! Inua mikono yako mpigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya! Kupiga yowe ni kuomba. Petro akahitaji msaada wa kipekee na Yesu akamshika mkono akamuinua. Alipofika chomboni, Biblia inasema mawimbi yalitulia, lakini watu waliokuwemo mle chomboni walisujudu, wakasema hakika huyu ni Bwana na huyu ni mwana wa Mungu. Ndipo ninaposimama katika upande wa kuume wa madhabahu niwatabirie ninyi nyote ambao mpo katika ibada hii ya kwamba utakapoomba kuna mabadiliko makubwa yanatokea kwenye maisha yako, na watu wengi wataabudu, watamgeukia Jehova, watasimama wakisema Mungu wako tumemwona. Wangapi wanasema nitamdhihirisha Jehova juu ya maisha yangu, juu ya mipango yangu, juu ya uchumi, hata juu ya maisha ya kawaida. Watu wataona, haleluya, watasema hakika Yesu ni Bwana. Haujanielewa sawa sawa. Ngoja nikwambie, fedha zinatafutwa kwa gharama kubwa sana kwenye dunia ya leo. Wapo watu waliotoa makafara, wamechinja watoto, wamechinja wake zao, wamechinja waume zao, wamechinja wazazi wao. Wapo watu ambao wametambika matambiko ya ajabu. Wapo wengine wameweka rahani ya maisha yao. Ni tajiri lakini anajua ya kwamba mkataba wake na kuzimu ataishi miaka 15. Wengine wanaenda kuhesabu punje za au tembe, wanaweka rahani ya maisha yao. Wengine wanatafuta fedha, wana majumba ambayo hawawezi kulala, wana magari ambayo hawawezi kuyatumia, hawana ruhusa ya kutoa kiasi fulani cha fedha, wana limitation ya kusaidia watu. Lakini Biblia inasema pamoja na hayo yote, mikono mingi ya mizimu, mikono ya mapepo, mikono ya majini ambayo inawashika watu si kitu. Yesu Kristo anasema wale Baba alionipa hakuna mtu awezaye kuwapokonya. Ndipo ninasimama hapa ninasema biashara yako haitapokonywa na majini wala mapepo wala mizimu, haitapokonywa. Wangapi wanasema tuna uhitaji mkono wa Bwana utakaowawezesha, utakaowainua, utakaobadilisha machozi yao. Piga makofi. Ayayayayaya. Hawa wakiwa wanataja majini, tutalitaja jina la Bwana wa mabwana, tutalitaja jina la mfalme wa falme. Hawa wakiwa wanataja mizimu ya kwao, sisi tunataja jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi.
Niseme taratibu, niwaambie hivi. Hapa tunachokizungumza ni kwamba pengine wanaweza kwenda kuroga watu, wanaenda kutafuta njia za mapepo kuhakikisha wewe unafilisika, unaanguka kwenye hasara, sijui unapata accident, sijui mambo yako ya kiuchumi yanaharibiwa. Ninasimama katika madhabahu hii, Yesu Kristo akasema, Baba aliyonipa katika mikono yangu hakuna mtu awezaye kuwapokonya kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo hayatakupokonya chochote. Sijui kama ninaelewana na watu hapa. Nasema wachawi hawatakupokonya. Ukisikia paka zinalia, fungua mlango, waambie karibuni, mnataka nini hapa? Maana wewe sio mtu wa kuwa na limitation. Ndani ya mkono wa Jehova anasema hakuna mtu atakayewatoa katika mikono yangu. Sio mapepo wala sio majini, sio wachawi wala sio mizimu. Sijui kama ninaongea na kanisa asubuhi ya leo linalosema ninaujua mkono wa Bwana, ninautamani mkono wa Bwana. Watu watakuuliza imekuwa kwaje mwenzangu, mbona wewe juzi ulikuwa mtu wa kawaida? Utamwambia ni mkono wa Jehova, ni mkono wa Bwana wa mabwana. Wengine watakuuliza mwenzangu, tuna wengine kabisa wana jamani, unaendaga kwa mganga gani? Mbona tume mwenzenu, tuambizane jamani, hapa Dar es Salaam jamani, tuambizane. Mbona tukikuangalia angalia tunaona kama una mganga wa tofauti? Mwambie ni naye, jina lake ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mkono wa Bwana, ni mkono wa Bwana, ni mkono wa Jehova, mkono wa Jehova ambao unaniinua, ni mkono wa Bwana. Ukiniona ninakuja kwenye ibada ya Morning Glory, ninauhitaji mkono wa Bwana. Ukiniona ninatoa sadaka, ninauhitaji mkono wa Bwana. Ukiona ninahubiri nalowanisha mataulo, ninauhitaji mkono wa Bwana. Piga high five kwa jirani yako, mwambie ni mkono wa Bwana, ni mkono wa Bwana, ni mkono wa Bwana, ni mkono wa Bwana, ni mkono wa Bwana. Ukiona ninaimba usinidharau, ni mkono wa Bwana ninauhitaji hapo. Ukiniona kabla sijaenda kazini nimepita kanisani, ni mkono wa Bwana ninauhitaji hapo. Ukiniona ninameremeta, ni mkono wa Bwana. Ayayayaya. Wangapi wanasema ni mkono wa Jehova, ni mkono wa Bwana wa mabwana, ni mkono wake peke yake, ni mkono wake usioshindwa, ni mkono wa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, ni mkono wa Bwana. Ukiniona wengine wanashangaa hata kusimama, nyie mliosimama waambie ni kwa sababu ya mkono wa Bwana. Ni mkono wa Bwana. Ukiniona mhubiri anahubiri nashindwa kukaa hapo, ni mkono wa Bwana wa mabwana, ni mkono wa Jehova, ni mkono wa Bwana. Ukiniona ninashangilia, ni mkono wa Bwana. Ukiniona ninarukaruka, ni mkono wa Bwana. Inuka kwa miguu yako hapo ulipo, simama kwa miguu yako, pigie Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Ni mkono wa Bwana ambao unaniwezesha. Haleluya! Tunataka tuombe asubuhi ya leo. Maombi haya ni maombi ya kila mmoja aliyeko katika ibada hii anayesema, Bwana, ninauhitaji mkono wako, ninauhitaji mkono wako. Lakini wachache ambao wanasema nimepata shida ya msukosuko katika uchumi wangu, wachache ambao wanasema nimepata msukosuko mkubwa, sio misukosuko hii midogo midogo, msukosuko mkubwa wa kiuchumi, anamwambia Bwana, nahitaji nizione nguvu zako. Wachache hao ndio wanaweza wakafika hapa, lakini wengine tunataka tubaki pale. Tuna maombi ya kipekee ya kuuliza mkono wa Bwana. Mwambie Bwana, ninauhitaji mkono wako juu ya haya, ninauhitaji mkono wako juu ya mipango yangu, ninauhitaji mkono wako Bwana. Mkono wako uliomwinua Petro asizame, ninautaka asubuhi ya leo kwenye maisha yangu. Hawa wachache tunapoomba pamoja nao na wale wengine tutaomba kwa ajili ya mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana. Zaeni matunda
Neema,
Nataka sasa uinue mikono yako juu, funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami, sala hii ya pekee, na baada ya hapo utapata nafasi ya kuomba kibinafsi. Wewe unajua ni wapi ambapo umekutana na hilo wimbi, na kuna mahali ambapo unaona unazama, umeshuka scale. Kuna mahali ambapo unamhitaji Mungu na mkono wake na uweza wake. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema: Bwana Yesu, wewe ni Mwokozi wa ulimwengu, umeumba vitu vyote, umesema ikawa, vikaumbwa kwa neno lako. Asubuhi ya leo ninasimama madhabahuni pako, hata ninaomba rehema na huruma. Ninajua nimekutenda dhambi kama mwanadamu, ninaomba rehema kabisa, unioshe kwa damu yako, unikubali e Bwana. Ndipo ninaposimama mbele zako, ninauhitaji mkono wako e Bwana. Nimekumbwa na mawimbi, msukosuko mkubwa wa uchumi katika maisha yangu, juu ya kazi zangu. Ninasimama mbele zako e Bwana. Wewe uliyemshika Petro mkono ukamwinua alipokuwa anazama, nishike mkono asubuhi ya leo, niinue e Bwana, inua maisha yangu kwa upya, inua mipango yangu kwa upya, inua imani ndani yangu kwa upya, inua tena neno lako ndani yangu kwa upya. Niinue e Bwana, kwa jina la Yesu, ukanipandishe kwa upya, unipe neema ya kupanda milima yote, unipe nguvu ya kuendelea mbele, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, ninasimama kinyume na kila kitu kinacholeta mawimbi na msukosuko katika maisha yangu, iwe ni mapepo au majini au mizimu au laana za ukoo au maapizo au manuizo. Ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho zote za kuzimu, malumalu, kalale, nzige, kutu, wezi, wanyang'anyi, kwa damu ya Yesu, tangu leo toka katika maisha yangu, achia maisha yangu, achia mipango yangu, achia njia zangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu. Hebu endelea kuomba binafsi sasa. Inua sauti yako. Sijui kama kuna watu ambao wanaweza wakatumia dakika hizi chache. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Jehova juu ya mipango yako. Unajua ni wapi ambapo umeanguka, unajua ni wapi. Ni mbali na hilo shirika na hiyo kampuni na hapo mahali ambapo unatazamia hiyo mipango yako ya kifamilia. Hebu omba asubuhi ya leo. Ni mkono wa Jehova unaohitaji. Hata kama kuna magonjwa ya mauti asubuhi ya leo, mkono wa Bwana utakuinua. Hata kama una makesi mahakamani, mkono wa Bwana utakushindia. Hata kama una madeni benki, mkono wa Zilizokuwa zinawaletea mateso asubuhi ya leo wakapate kukombolewa, wakapate kufunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Father, in the name of Jesus, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Bwana, kuwepo na mkono wako juu ya hiyo familia ambayo wana misukosuko, juu ya hizo familia ambazo zina magonjwa, juu ya hizo familia ambazo zimekata tamaa. Baba, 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 asubuhi ya leo ninatangaza kufunguliwa kwao, ninatangaza kuwekwa huru kwao kwa damu ya Yesu. Mikono yao ilikuwa mikono iliyofungwa isiyoweza kuzalisha, ikawa mikono ya utasa. Asubuhi ya leo ninakata kamba zilizofunga mikono yao, ninakata kamba zilizofunga mikono yao kwa damu ya Yesu. Kila nira, kila kifungo kikaachie kabisa kwa damu ya thamani, kwa damu inenayo mema. Upepo tulia kwa jina la Yesu, mawimbi tulia kwa damu ya Yesu, shida tulia kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu ninakemea kila mawimbi katika ukubwa wake, yale ambayo watu hawa wameona wakaogopa, yale ambayo macho yao yameogopa. E mawimbi, toka kwa jina la Yesu Kristo. Misukosuko ya maisha tulia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawabariki watu hawa na kuwaficha damuni mwako, uwashindie, uwapiganie, maana wewe ni Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, watu na watakatifu na waseme amen. Inua mikono yako, mpigie Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya! Ninasimama hapa niwatangazie ninyi nyote ambao mlikuwa kwa msukosuko na mlikuwa mnazama katika magonjwa, katika mambo mengi, ule mkono uliomuinua Petro na ukawainue tena asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na muwe na amani ipitayo akili za Bwana. Na enenda ukauone mkono wa Bwana. Hebu mshike jirani yako mkono, mtolee unabii, mwambie nenda ukauone mkono wa Bwana tangu leo.